Wengi wamekuwa wakinipigia simu na kuniuliza nini hasa kinaendelea katika upande wa nchini Afrika ya Kusini mara baada ya kusikika kwamba Peter Shalulile amesajiliwa na Dar es Salaam Young Africa, Young Africans ambao ni mabingwa mara tano katika ligi ya NBC. Kwa jumla akiwa ametoka katika kikosi cha Aboyelo Miliona Pezulu au Brazilians Piano and Shoeshine. Peter Shalulile ni moja kati ya vinara ambao wamenyanyua makwapa katika kombe la klabu bingwa Afrika, akiwa pia na rekodi yeye mwenyewe ni mfungaji bora kabisa wa mabao akiwa katika ligi ya mabingwa wa Afrika. Nazungumzia mabao yake 20 aliyoyafunga akiwa Mamelodi Sundowns, yanatosha kabisa kuwa ni mchezaji wa kipekee kutoka katika ligi soka ya Afrika ya Kusini PSL kuwa na mabao kama hayo. Lakini rekodi yake kubwa zaidi ni kuwa ni mfungaji bora wa siku zote katika PSL akiwa ni kinara juu ya wafungaji waliotangulia. Nazungumzia kina Siyabonga Nomvete ambaye yeye alikuwa na magoli 123, lakini pia Bradley Grobler huyu alikuwa pale Super Sports. Siyabonga Nomvete amecheza vilabu vingi ikiwemo Orlando Pirates, lakini pia alicheza Moroka Swallows, amecheza Durban huko. Huyo goli zake 123 hakuweza kumfikia Shalulile mwenye hizo goli 130, lakini Bradley Grobler kama nilivyoweza kueleza, yeye ana 120, wakati wachezaji waliotoka tena upande wa Mamelodi Sundowns, Daniel Mambushi Mudau huyu wengi walizani ni ndugu wa huyu Mudau, Khuliso Mudau ambaye hivi sasa anacheza katika Mamelodi Sundowns. Hawa si ndugu, ni majina tu yanafanana. Yeye huyu Mudau alikuwa na mabao 120 huku Mabuti Genyeza huyu akiwa na mabao 110. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka unakuta kwamba kwa miaka ya hivi karibuni ni ngumu sana kwa mchezaji aliyoko katika ligi ya hapa Afrika Kusini anaweza akafikia rekodi ya mabao hayo 130. Ukiangalia Nomvete amekwisha kuwa nje ya mchezo hivi sasa, amekwisha kustaafu. Bradley Grobler ndio kidogo tia maji maji jioni kabisa, lakini Daniel Mambushi Mudau huyu hayupo kabisa katika soka hivi sasa, ni yupo katika bench pale Mamelodi Sundowns. Lakini Mabuti Genyeza yeye naye alikisha kutundika daruga muda mrefu sana na mabao 110. Shalulile ana nafasi hiyo na ameondoka akiwa na rekodi hiyo, japokuwa nyuma kidogo huko kuweka sawa, watu wengine wanasema ana rekodi ya goli 33 msimu mmoja. Ni kweli kabisa hicho alikifanya, lakini hakuweza kufikia rekodi ya goli 35 ambazo alizifunga Collins Mbesuma Ntofo wanamuita huyu Zambia huyu ambaye alicheza na klabu ya Kaizer Chiefs msimu wa 2004 2005 kwenda 6 pale kulikuwa kuna mtanange mzito kabisa na Collins Mbesuma alifanya vyema kabisa kuweza kufunga goli 35. Lakini Peter Shalulile ambaye ndio sasa yungali katika tunasema mstari wa juu, yeye alifunga goli 33. Lakini katika mechi zake hizo 197 amefunga goli 100 kwa haraka zaidi. Sasa ukiangalia ni namna gani anaweza kutumia nafasi za kuweza kufunga kwa haraka, na pia hata goli la mapema la MTN Super 8. Afrika Kusini katika ligi huwa inakwenda wakati fulani timu nane zile zilizo juu katika mstari daraja tunasema katika ile log ya msimamo wa ligi huwa zinacheza mashindano haya ya shirika mojawapo la simu maarufu kama MTN Super 8. Sasa yeye alifanya mambo ya supersonic wonderful scoring, yani goli la mapema sana akifunga goli sekunde ya 10 tu. Sasa spidi yake, unajua pasi yake, jinsi anavyoweza kujipanga. Kwa ujumla naweza kusema Young Africa wameramba dume, yani karata dume hili ambalo ndio hasa wanaweza likatumika sana kuwarambisha hawa wapinzani wao ambao watakuja kuwa wanakutana nao hivi siku za karibuni katika.